Watu wapatao 250 wanaoishi na ulemavu eneo la Moi's Bridge huko Likuyani wamepata afueni baada ya kupokea viti vya magurudumu ili kuwasaidia kuendesha shughuli zao. John Wanyama anatuarifu zaidi.
Na tunachotafuta hapa.
Waliwasili hapa kwa furaha wakifahamu fika kuwa matatizo yao yametatuliwa. Watu wengi wanaoishi na ulemavu mashinani hawana uwezo wa kununua vifaa vya kurahisisha mambo yao.
Umetutoa mbali, maana hata mimi nilikuwa nimekata tamaa. Nimesema mimi huwa nimesahauliwa na watu, sikuwa nakumbukwa. Nimeona kweli naweza tembea hata nikafika mahali wenzangu wako, naweza fanya kazi.
Today we'll be putting a smile to over 100 people living with disability by providing them with improved mobility system through giving them wheelchairs, which will actually facilitate their movement and improve their lives and well-being in our effort to have an inclusive society.
Mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe pamoja na wahisani waliokuja pamoja kuwapa msaada huo wanasema wanaoishi na ulemavu wamehangaika sana, hususan watoto.
We are looking at a day where every school, you don't need to separate those with disabilities from other kids. We endeavor to have a situation where even a kid with a disability can go to any school and learn and feel like a part of the community.
Mobility is something important. If I didn't have this wheelchair, I would have not be anybody. I'd be laying on the floor somewhere. Maybe I would not have been alive today. But this mobility gave me hope to be able to go to school.
I teach in Don Bosco Special School. I've gone through school and I'm here being able to help people with disability. I would wish all the parents at home, those that are hiding children, please take them to school.
Hata hivyo, Mugabe anaitaka serikali kutekeleza kikamilifu sheria ya watu wanaoishi na ulemavu, huku waliozungumza wakidhihirisha matumaini.
Kukua hata na vile ninaweza kutoka kwa nyumba nikafika mahali, lakini naona kweli wakati huu vile tumepata wheelchair tunaweza kusonga mbali.
Sometimes they feel like they don't have value in this society, in this world, and that is not true. Each of us has a value. We are created in the image of God.
Washikadau sasa wakitaka serikali kuhakikisha watoto walemavu kote nchini wanapewa nafasi masomoni bila kutengwa katika shule zao spesheli. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.